Karibu tena Achilles Movie Recaps. Leo tuko na mashine safi mpya hii hapa, wanaita The Moon That Embraces the Sun. Hii ni mpya kabisa ya kizamani, mashine safi ya Kim So-hyun, mmoja kati ya waigizaji bora sana pale Korea ya Kusini. Basi tunaanza na story kidogo. Tunaambiwa kwamba mwanzo kabisa kulikuwa kuna majua mawili, yani jua lile moja sasa lilikuwa mawili, na pia kulikuwa kuna miezi miwili, sio miezi ya siku 30 hapana, yani ule mwezi unaoona angani sasa ilikuwa miwili. Na hali hii ikasababisha mchana kuwe na joto kali sana na usiku kuwe na baridi kali mno, jambo ambalo likapelekea watu kuishi katika maisha ya shida sana. Lakini akatokea shujaa mmoja akatumia mshale kuliangusha jua moja na mwezi mmoja, jambo ambalo likapelekea amani ikarudi tena kwa watu. Sasa anayesimulia story hii ni huyu hapa mama, huyu ni mama wa mfalme, wanamuita Queen Mother. Anaongea na binamu yake, sijui ni mpwa, niseme mpwa, sijui binamu, hivi nanichanganyaga sana hivi. Anamwambia kwamba hii ina maana katika wakati wa shida huwa kunahitajika shujaa siku zote. Au unasema uongo mpwa wangu? Queen Mother anazungumza na mpwa wake. Hawa watoto wamezaliwa na mama tofauti, lakini mfalme anampatia Prince Uinseong nguvu kubwa mno, na kwa sababu hiyo watu wengine wameanza kumfuata Prince Uinseong kama ndio mfalme. Kwa hiyo tuna chaguo moja tu, hatuwezi kukaa tu tukasubiria eti mpaka shujaa aje ajitokeze. Samahani mtukufu, kiukweli bado sijaelewa Queen Mother una maana gani? Nataka wewe ndio uwe shujaa, onyesha uaminifu wako. Kama mfalme asipoinua upanga wake, naomba wewe ndio uwe mkono wake. Kunatakiwa kuwe na jua moja tu, maana kiti cha kifalme ni kimoja tu, na uwepo wa Prince Uinseong unatishia kiti cha kifalme. Kwa hiyo yeye ndio jua ambalo unatakiwa uliangushe. Haya bana, nadhani Queen Mother ameagiza Prince Uinseong auawe. Sio, unanielewa bana, kwamba uwepo wake unatishia kiti cha kifalme, anaweza akawa mfalme baadaye, na yeye hataki iwe hivyo. Kwa hiyo ameagiza mpwa wake afanye kazi hii. Leo usiku tunaona kuna maninja hapa, wameagizwa kazi moja tu, kwamba huyu Prince Uinseong anatakiwa aage dunia leo usiku, hatakiwi kuiona asubuhi ya kesho. Kwa hiyo maninja wameingia kazini, huu ndio mji wake, yani nyumbani kwake anakoishi. Na baada ya kufika hapa wanaanza kubandika irizi. Kuna jambo wanalipika hapa, kuna jambo wanaliandaa, tutafahamu tupo mbele. Wanaweka ilizi, wanachimba mashimo, wanafikia kitabu na nini, tutafahamu nini kinaendelea baadaye. Lakini kwa sasa fahamu tu kwamba kuna roho ya mtu hapa inawindwa itolewe. Sasa huyu bwana mdogo amefika chumbani kwa mzee mzima, kanyatia nini, kafungua mlango, anachungulia ndani, hey, anashangaa hamna mtu. Ha, huyu yuko wapi usiku wote huu? Anageuka hivi, panga shingoni. Kumbe Prince kashawaona bana, kashawashtukia. Niambie nani ambaye amekuagiza hapa? Sasa ninja kaangusha upanga, kuzubaa kidogo hivi kamkataa. Dai sika jambo, alafu kamrushia kisu kampiga bega. Wakati upande wa pili kuna binti anashtuka. Usiku huu anashtuka, anaamua kukaa, sijui ameota ndoto mbaya. Sasa mwenzake anaamka, anamuuliza vipi, kuna nini? Lakini huyu binti alishtuka, anaanza kujiandaa kuondoka. Huyu anashangaa, unaenda wapi usiku wote huu? Naamini hata pia umehisi kama vile kuna mauaji. Mwenzake anamwambia hata kama ni kweli hauwezi ukasaidia kitu, hata kama lazima niende. Naona yupo hatarini. Mwenzake anachanganyikiwa, huyu vipi? We Ari. Sasa Ari asikii chochote, anaamua kwenda bana usiku usiku, mbio mbio. Mwenzake anamfuata, we Ari, acha bana, rudi. Lakini Ari anakimbia tu. Kufika hapa akahisi kitu, maana hawa mabinti ni wafanyakazi wa tempo, mambo ya imani, mambo ya dini. Anaangalia juu hivi, anaona kuna mwezi mmoja kama vile unafutika, alafu mwezi mwingine unaanza kung'aa sana. Sasa upande wa pili huku Prince mambo sio mambo. Bwana bwana, ngumi kama zote yani. Unajua maprince hawa waga wanakula kozi yani. Kutana na prince ambaye hajui kupigana ni wale maprince masharobaro, lakini maprince wengi wa zamani walikuwa wanajua mikono bana, mapanga kama nini, walikuwa ni wataalam sana. Lakini ni mmoja kwa watu wengi, anashindana na watu wengi sana. Sijui kama ataweza kutoboa, ngoja tuone. Ngoja tuone hatima yake. Mpambano unaendelea, anawafumua kweli kweli yani. Kama ni kisago tu anawachezeshea, anawatandika, ukisogea mmoja mmoja hivi. Lakini shida ni kwamba ana jeraha mkononi na hii inakuwa sio jambo zuri sana kwa upande wake. Basi baada ya kupigana na kupigana, yani amekaza, mwisho anaguswa, wanamkata mgongoni. Hii inakuwa ni jeraha la pili, kwa hiyo linampoza kidogo, spidi inapungua, bidi kwanza atulie. Sasa Sasa ninja mmoja anasogea, anautoa upanga wake, anataka kummaliza. Subiri. Kuna sauti ya mtu imesema subiri kwanza. Wanaume wamefika, wanaume kazini. Huyu mtu anasogea karibu, ni ule mpwa wake na Queen Mother. Kitambo sana tujaonana. Nakumbuka ulikuwa unanitembelea nyumbani kwangu wewe. Kipindi kile ulikuwa unajaribu kunitumia ili upate nguvu. Kwa hiyo umebadilisha mbinu au umempata mtu mwingine wa kumtumia? Nimempata ndio. Safari hii nataka nimtumie mfalme mwenyewe. Wewe unawakosoa watu wote wenye njaa ya kuwa na nguvu, lakini siasa ni mchezo mchafu na sio kila mtu anaweza kuucheza huu mchezo. Hauwezi kumdanganya mfalme na huu uongo wako wewe. Unadhani atakuamini wewe au ataniamini mimi? Na kwa bahati mbaya sana wewe hautaiona siku ya kesho wala hautamuona tena mfalme. Leo hii nahakikisha na kupeleka mimi mwenyewe kwenye mrango wa kuzimu. Dai se, sio poa, lakini usio na wasiwasi, maana yule rafiki yako kipenzi, namzungumzia yule Inspector General, anakusubiria kuzimu. Sasa rafiki yake ndio huyu hapa, Inspector General yuko anasoma soma zake, anashangaa hii kapigwa kabali, hajafikiria vizuri, kavutwa juu. Bwana bwana, anajaribu kujitoa lakini wapi, kishachelewa, wanamnyonga live bila chenga. Huyu ndo best yake na Prince Ewinseng. Alafu baada ya kumnyonga kuna barua inawekwa pale mezani kwake. Rafiki yangu hana hatia. Kwa nini umemuua? Yule mpuzi kila siku anakosoa familia ya mfalme. Ndio maana leo uhai wake umetolewa. Na Queen Mother ndio ameagiza. Bwana bwana, sasa hii inamtia sana hasira Prince, anainuka kwa hasira apigane, lakini anapigwa panga wa shingo. Hapo ni kuisha habari yake. Huku yule binti anashuhudia. Mdomo unaponza kichwa bana. Da, Prince anakwenda chini, kauawa kwa upanga wa mpwa wa Queen Mother. Huu ni usiku mzuri sana kwa kufa, maana mwezi unakusindikiza. Katika safari yako ya kuzimu mheshimiwa, hautakuwa mpweke kabisa. Sasa kidogo hivi anashtuka, binti ameonekana kwenye upanga bana. Da, kamata huyo. Ehe, kumekucha, bado ni usiku, kumekucha. Binti anatoka mbio bana. Wao jamaa hawezi kukubali abaki salama, abaki mzima, maana hii ni siri. Inatakiwa mtu yote kufahamu kwamba Prince Uiseong kauawa na mpwa wa Queen Mother. Ni top secret, kwa hiyo lazima binti naye amfuate Prince alikoelekea ili siri ibaki kuwa siri. Sasa mbio za sakafuni huishia ukingoni. Anafika hapa hakuna njia, kuna korongo chini. Anafanyeje? Maana nyuma yake wanakuja maninja. Anasikia mapanga anachomolewa tu. Bwana bwana. Na maninja hata hawakimbii. Sasa ushaona tayari kashakamatika huyu. Ndege kashanasa kwenye tundu bovu. Kwa hiyo ni kwenda taratibu kumdaka. Sasa ukiwa mbele ya binti, kwa bahati mbaya au bahati nzuri anaanguka korongoni bana. Sijui ni bahati mbaya tuseme, sijui ni nzuri, vyovyote vile, kwa sababu akifa huko anakufa, asipokufa huko asingeanguka pia angekufa. Kwa hiyo ni bahati mbaya na ni bahati nzuri. Sasa hao maninja inabidi wazunguke, maana ni lazima auawe. Kwa hiyo lazima wahakikishe roho yake imetolewa kwenye mwili. Basi huyu ninja mmoja anaangalia angalia, anaona kitu, na anaposogea ni nguo ya binti, kitambaa. Kwa hiyo anakichukua aende kumuonyesha mkubwa wake kwamba mkuu, nguo hii hapa, kwa inawezekana binti yuko maeneo center center hizi. Na kiongozi wao anawaambia kwamba mtafuteni, maana lazima tumuue au tupate mwili wake ukiwa umeshakufa. Yaani kivyovyote vile lazima binti leo auawe. Tunakuja upande wa pili, huku ni tempo. Hii ndio sehemu ambayo Ari alikuwa anafanyia kazi, muhudumu, sehemu ya kusali, sehemu ya dini yao tempo. Na kawaida kila usiku huwa kuna loko, wanaamshwa na kiongozi wao, wana jina lao wanalomuita. Kwa hiyo kiongozi wao anapokuja kwanza anakagua kama wote wapo, kwa sababu kuna mabinti wengine wanatu boys boys. Sasa anapokagua hivi anagundua kuna mtu hayupo, rafiki yake na huyu binti, maana si unafahamu ni marafiki, kwa hiyo wanakaa pamoja. Sana shangaa yuko mmoja mwingine hayupo. Kwa hiyo inabidi aulize, hebu niambie Ari yuko wapi? Swali gumu, maana yeye mwenyewe hajui Ari kaenda wapi. Haya, tunakuja tena upande wa pili tena kwa Queen Mother. Ari, nasikia na uwezo wa kiungu, maana yeye na Yeong walikuwa ni wagombea wa nafasi ya uongozi wa tempo, lakini hawezi kufika mbali maana lazima ameumia. Kwa hiyo porini kule msako bado unaendelea. Mahusiano kati ya Prince na binti wa dini. Naona miungu ipo upande wetu. Sijakuelewa mtukufu.
Yule binti alikuwa ni mtumwa nyumbani kwa Prince Winseong. Kwa hiyo kama walikuwa wanapendana lazima kuna watu wanajua. Lakini hiyo inakuwa ni hatari zaidi. Hatari kivipi? Mwanamke aliyependa atakuwa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya mtu aliyempenda. Kwa hiyo inawezekana akarudi tena kuja kutoa siri alichokiona ule usiku. Inabidi nimtafute kwa nguvu zote nimuue. Itakuwaje kama alitumaini mpenzi wake Prince Winseong atakuwa mfalme na akatumia irizi ili kufanikisha hilo jambo? Ni stori inayoaminika, lakini hatuna ushahidi kwamba zile irizi ni za kwake. Kiongozi wao ananitumikia mimi, usiwe na wasiwasi. Kamripoti kuwa ni muasi. Haya bana, Prince Winseong anaripotiwa kama muasi, na polisi wanapoenda nyumbani kwake kumkamata wanakuta tayari alishapoteza maisha, alishauawa. Na wanapoenda kumkamata rafiki yake pia wanakuta tayari ni marehemu, alishauawa. Lakini kuna ujumbe wanaokuta mezani wanampatia mfalme. Kumbuka ujumbe hakuuandika marehemu, walimwekea tu. Kwa hiyo sasa ngoja tuone unasemaje. Mfalme anauliza, hii barua ni ya kweli? Sasa mfalme anaambiwa barua hiyo ni ya kweli. Inspector General alifanya makosa na baada ya kuyagundua makosa yake akamuua Prince na kisha akajiua yeye mwenyewe. Ni makosa yangu mfalme. Nilichelewa kutoa ripoti ya uasi huu na nikashindwa kuzuia mauaji haya yaliyotokea. Nisamehe mfalme. Sasa wakiwa hapa, taarifa inakuja kwamba kiongozi mkuu wa tempo amefika, yani Shaman. Kwa hiyo anafunguliwa mlango, anaingia ndani. Nadhani kuna maelezo anatakiwa ayatoe kwa mfalme. Sasa baada ya kuingia ndani na kukaa chini, mfalme anampatia Inuchi ile irizi iliyopatikana nyumbani kwa Prince, na Inuchi anaichukua na kumpelekea Shaman, huyu kiongozi wa dini. Zungumza, hii irizi kazi yake ni kulipatia jua nguvu ya kutawala. Una uhakika? Ndiyo mfalme, na uhakika, siwezi kuthubutu kukudanganya. Kazi ya irizi ni kuliongezea jua nguvu ya kutawala. Tuambie nani alitengeneza hii irizi? Kwa jinsi ilivyo, Ari lazima ndo ametengeneza hii ilizi. Kwa hiyo sina mashaka hii irizi ni ya kwake. Kwa hiyo huyu Ari yuko wapi sasa? Ameshatoroka, amekimbia asikamatwe. Fanyeni kila mnaloweza mumkamate. Haya bana, mambo ndio hayo. Basi kesho yake asubuhi tunaona kuna Palanguin, usafiri wa zamani wa Korea Kusini. Kuna kiongozi anasafiri na wakiwa njiani binti anatokea mbele yao. Kumbe bado ni mzima bana. Da. Sasa huyu mfanyakazi anapiga makelele mpaka kiongozi anachungulia. Kuna nini tena? Mbona unapiga makelele? Kuna mtu nahisi amekufa. Ni mzima. Nishusheni. Basi mama anaamua kushuka ili aweze kujionea mwenyewe, lakini huyu mama ni mjamzito wa miezi kadhaa hivi, miezi imeendaenda. Anasogea karibu, mfanyakazi wake anamwambia tuondoke. Hey madam, hii sio nzuri kwa mtoto, tuondoke. Tutaondokaje wakati tunaona kuna mtu huko hoi hapa anaelekea kufa, eh? Na binti kweli hali yake ni mbaya. Sasa huyu mama anakaa chini, anamuuliza, "Hey, we binti vipi, uko mzima, uko sawa?" Lakini binti anaongea maneno ambayo hayaeleweki. Unajua ile, hebu fanyeni haraka, mwekeni kwenye palanguini. Eh? Lakini madam, hatujui hata huyu mtu ni nani. Nyewe kaka, tunaombeni msaada wenu basi. Haya bana, wanamchukua binti, wanaingia naye mjini pamoja kwenye palanguini humo, wamekaa wote wawili. Na kumbuka binti anatafutwa kwa njia yoyote ile ili aweze kuuawa. Kwa hiyo wanapofika getini wanasimamishwa, simama, tutakiwa tukague. Mfanyakazi anasogea mbele. Kwani kuna shida gani? Tunamtafuta muhaini alitoroka. Fungua mlango wa palanguini. Umesema muhaini? Sasa binti anachungulia aone hiyo sura ya muhaini. Kuona hivi bwana, kashtuka. Ndio sura ya binti aliyomsaidia. Kwani wewe hauna adabu? Unataka ukague palanguini ya kiongozi, ya mke wa kiongozi? Lakini jamaa haelewi, anataka kwenda kukagua hivyo hivyo. Anasogea kwenye palanguini, anafungua dirisha. Madamu huyo hapa. Mnataka nini? Na kwa nini mmetusimamisha hapa? Tunamtafuta msaliti madam. Kwa hiyo nakuomba ushuke chini tuweze kukagua. Jamaa anaona madam ni mjamzito, lakini madam anawaza wanafanyaje hapa? Maana binti yuko nyuma yake hapa. Nimetoka kufanya maombi kwa ajili ya mwanangu ambaye hajazaliwa, na kwa hali yangu hii siwezi kushuka hapa. Kwa hiyo kama mnataka nifuateni nyumbani kwangu mkakague. I say, binti yuko ndani humo anatetemeka, haya anaogopa kweli yani. Kwa hiyo vipi? Mnanifuata nyumbani au? Samahani sana madam. Haya bana, mzee anaamua kuwaachia wapite tu, anaomba samahani, alafu anaendelea na ukaguzi. Lakini wakiwa wanaondoka hivi, jamaa anageuka anaona kuna damu chini. Bwana bwana, hii Anaangalia palangwini hivi inavuja damu. Ha, simameni bwana bwana, hapa kama kijaumana hapa sijajua. Yani hapa hii. Ha. Naomba ushuke chini haraka. Cheki hivi mama analia maumivu, alafu damu inatoka. Akajua ni ujauzito unatoka nini? Na binti anaongezea mbwembwe, jamani madam, damu inatoka. Sasa hapa inakuwa ieleweki. Jamaa askari anaangalia, ai jamani, sasa mimi nafanyeje? Wewe askari tuachie tuende bana. Hauoni hali ya madam imeshakuwa mbaya. Unajua huyu ni mke wa nani? Huyu ni mke wa chifu wa sensa. Unataka ulaumiwe wewe? Jamaa kusikia, hey, ni mke wa chifu wa sensa, mshahara wenyewe 200,000. Wacheni waende, pisheni njia. Basi bana, kwa staili hiyo wanafanikiwa kuvuka. Na muda sio muda wanafika ndani. Hata sijui nitakulipaje. Nguo zako zote zimeharibika na umeigiza kama unasikia uchungu kwa ajili yangu. Nilikuwa siigizi. Nilikuwa na pressure kwa sababu nilikuwa naogopa kweli kweli. Alafu sio mimi, ni mtoto ndiye aliyeokoa maisha yako. Binti yako ni mrembo kama mwezi. Ina maana ni mtoto wa kike? Ndiyo. Nimeamini kweli wewe ni shaman. Nilikuwa natumainia mtoto mzuri wa kike. Kweli kabisa ni mtoto wa kike. Ndiyo, ni wa kike. Na atazaliwa na hatima ya kifalme. Sasa baada ya kusema hivyo, Ari anaanza kuona maono bana. Anaanza kumuona huyu binti maisha atakayoishi baadaye. Ha, huyu mama kweli mchawi. Yaani huyu kweli ni mtu wa dini. Anaona binti baadaye atakuwa malikia, lakini baadaye anakabwa na mwisho tunaona kuna kaburi. Sasa sijajua kama ndo atakufa au itakuwaje. Vipi, kuna shida? Hamna. Ghafla tu najisikia kizunguzungu. Utabaki salama kweli nikikuacha mwenyewe? Nitakuwa sawa tu, wala usijali. Na ninakuahidi kamwe sitasahau wema wako, hata kama nitakufa. Mimi sio shaman, lakini nakuamini. Na uhakika wewe sio mtu mbaya. Haya bana, binti hana la kusema zaidi ya kutoa heshima yake tu kushukuru, maana huyu madam kamsaidia pakubwa mno. Kwa hiyo madam anaondoka, anamuacha binti hapa, lakini binti anamuita madam. Inabidi madam asimame. Binti anasogea, anasema nitamlinda binti yako, nitahakikisha yupo salama hata kama nipo hai au nimekufa. Madam kusikia maneno akafurahi tu, lakini hakujua kama binti anaongea hivi kwa sababu ameona kitu, kuna maono ameyaona, ndio maana anazungumza hivi. Kwa hiyo madam anaondoka, anamwacha binti Ari. Basi Ari anaingia mtaa ili aweze kutafuta sehemu ya kujihifadhi, lakini anapofika mbele kidogo hivi, da se jamaa hao hapa mbele wamefika, nyuma wamefika, anakimbilia wapi Ari? Hana pa kukimbilia, kwa hiyo wanamkamata. Sasa kama kawaida zamani ulikuwa ukikamatwa ni kuteswa bwana, wanatesa vibaya, wanabana miguu mzee, wanavuta. Se sio poa yani. Yani hii rafiki yake anaangalia, anaumia, lakini atafanyaje? Huwezi kumsaidia hapo. Shamani mkuu naye yupo anaangalia tu, kashasema uongo, alafu ndo kiongozi wa dini. Yani huyu ndo kama mchungaji au padri au shehe, ndo kiongozi wa dini yao, alafu ndo muongo huyo. Haya, subiri kidogo. Basi kiongozi mpwa wa Queen Mother anasogea mbele ya binti Ari, tena anasogea akiwa ameshika ile hirizi. Dase, hii kesi ngumu sana kwa binti. Anamwonyesha hirizi, niambie nani aliyekutuma. Mimi sijatengeneza mimi hiyo hirizi. Na kushauri ni bora tu useme ukweli. At least ukisema ukweli tutaruhusu ndugu zako wakuzike. Nasema ukweli mimi, hakuna mtu yote aliyeniagiza kutengeneza, kwa sababu hiyo hirizi sio ya kwangu. Tuna ushahidi kamili ulikuwa unafanya kazi na ule msaliti, alafu leo unajifanya unakataa. Yaani wewe ndo unazungumza kuhusu msaliti? Wewe ndo unazungumza kuhusu ushahidi? Wewe ndo msaliti hapa. Wewe ndo umetengeneza ushahidi wa uongo ili kunisingizia mimi. Acha kuongea upuuzi wewe. Hebu sema ukweli. Tubu dhambi zako kabla sijakata ulimi. We msaliti! Unahisi mimi ndo shahidi pekee, si ndio? Unahisi utakuwa salama kama ukiniondoa mimi, si ndio? Unajidanganya panya wewe. Mwezi pia ulishuhudia dhambi yako. Upanga wako haukumkata tu peke yake na kumwaga damu yake, bali upanga wako pia uliudhuru na mwanga wa mwezi. We subiri tu utaona. Siku moja dhambi zako zote zitawekwa wazi mbele ya mwezi.
Na mwanga wa mwezi utakushika shingo yako, utakukaba, utakuondoa uhai wako, utakufa kabisa. Nyie mnafanya nini? Hebu njooni muendeleeni kumtesa huyu. Sawa mtukufu. Haya bana, binti kampa mzee mzima laana. Mzee mpaka ameogopa, maana huyu binti kweli ana maono, yani ana nguvu fulani za uungu, wanasema divinity. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba laana huyu binti inaweza kweli kumletea shida. Basi wakati wa usiku tunamwona rafiki yake amekuja kumuona, kwa anatoa rushwa kibunda, hawezi kumuona. Fanya haraka, maana tukikamatwa ujue wote tumekufa, wanatuua. Haya bana, basi binti anaingia ndani aweze kumuona rafiki yake, maana dase alichokiona leo sio poa. Maana hata anapofika anakuta hali ya rafiki yake ni mbaya, yani Ari ana hali mbaya. Sasa Ari baada ya kumuona rafiki yake anainuka. Wakati wa rafiki yake analalamika, anamwambia wewe Ali, nilikwambiaje? Kwa nini umefanya ujinga? Ona sasa matokeo yake. Analalamika kweli kweli, nilikwambia huwezi kumsaidia. Sijawahi hata siku moja kutamani Prince aje kuja kuwa mfalme wa nchi, wala yeye mwenyewe hajawahi kutamani hata siku moja. Mimi nakuamini wewe, basi mambo ni mazuri. Kama wewe unaniamini mimi, hiyo inanitosha. Hapana, mambo sio mazuri. Mimi sina la kufanya lolote lile kukusaidia. Yaani siwezi hata kukuokoa na kifo ambacho sio cha haki. Usilie kwa ajili yangu. Haya yote unayoyaona, yote haya ni mapenzi ya mbingu. Sasa nani anayejali kuhusu mbingu? Imani yako haiwezi kukuokoa. Mimi naona bora tumwambie mfalme kila kitu, tumwambie mfalme ukweli. Tukimwambia mfalme, sasa Ari anamzuia, anamwambia kuna mtoto, naomba umlinde kwa niaba yangu, maana kama akilisogelea jua familia yake nzima itaangamia, japokuwa atazaliwa na hatima ya kukaa karibu na jua. Na kuomba umlinde, umlinde na madhara yote. Unazungumza kuhusu nini? Oya wewe, time imeisha, atatuua wewe. Huyu mtoto unayemzungumzia, niambie ni nani? Huu ni mwisho wangu, lakini wewe inabidi uishi na umlinde Seong Sucheong. Bado sikuelewi huyu mtoto unayemzungumzia ni nani? Mlinzi akaona wewe mshahara wenyewe 80,000. Wewe twende twende tuondoke, wasije wakauawa kizembezembe bana. Mshahara wenyewe hautoshi, afu tena wanaweza kuniua hapa. Kwa hiyo anawatenganisha Ari na rafiki yake. Basi kesho yake asubuhi, leo ndo siku ya adhabu bana. Leo ndo siku ambayo Ari anahukumiwa kifo bana. Dase. Na namna ambavyo wanamuua, yani aina ya kifo ambacho anauawa ni kifo fulani ambacho ni kibaya sana yani. Wanakufunga kamba miguu na mikono kwa ng'ombe tofauti tofauti, alafu wanawapiga wakuvute. Kwa hiyo wanakutenganisha vipande vipande kwa kuvutwa na ng'ombe bana. Ni adhabu ambayo ina maumivu makali sana. Lakini akiwa hapa anaona maono mengine tena. Anaona jua linaachana na jua, yani kunakuwa na majua mawili tena. Alafu anawaona vijana wawili, mmoja mkubwa mwingine mdogo. Au anadhani ni kama vile mtu na kaka yake, sijui. Sijajua ni maono bana, mimi sio shaman. Sijui kutafsiri maono, lakini pia anamuona binti tena, ya yule binti ambaye alimuona mara ya kwanza. Sasa Ari anaongea moyoni, anasema majua mawili mwezi mmoja. Bwana bwana. Anasema nawaombea nyie wote watatu muweze kupona majanga yanayokuja. Inapigwa ngoma, hiyo ni ishara kwamba adhabu ianze kufanyika. Ni kifo ambacho sio poa. Kama unavyoona ng'ombe wanasogea mbele, wanamvuta mpaka wanamuinua juu bwana. Da se. Yaani ni ngumu hata kuangalia. Anavutwa mpaka atenganishwe, mikono itenganishwe na miguu. Yaani hiyo kifo bana ni kifo ambayo ina maumivu makali sana. Haya bana, upande wa pili huku binti amezaliwa. Madamu anamuuliza mtoto wake wa kiume, Yeumwe, mdogo wako ni mrembo eh? Kama mwezi vile, si ndio? Mdogo wangu ni mzuri kweli kweli. Mwanangu, jina lako ni Yeonu. Heo Yeonu. Baba yako alikuchagulia hili jina yeye mwenyewe kabla ya kuondoka safari yake ya kwenda China kama balozi. Umelipenda jina lako eh? Basi huyu ndo Yeoni, binti ambaye Ari alimwagiza rafiki yake amlinde kwa namna yoyote ile, amzuie asilisogelee jua, maana kama akifanya hivyo majanga yatafuata. Basi upande wa pili, wakati wa usiku, tunamwona rafiki yake na Ari ametengeneza kaburi, sijui ndo amemzika rafiki yake hapo au ni kaburi tu la ukumbusho, lakini anakumbuka maneno ya rafiki yake kwamba huyu mtoto Naomba umlinde kwa niaba yangu. Haya bana, huu ni mwanzo tu wa mashine safi hii hapa ambayo ni tamu kweli kweli, na kuahidi hata kama ulishawahi kuiona hii, lakini utashangaa sana, ni kama hujawahi kuiona vile. Maana mashine hii ni tamu kweli kweli. Basi siku nenda siku rudi, maisha lazima yaendelee, au sio bana? Kwa hiyo mambo yanaendelea kama kawaida, na siku ya leo ni kama vile kuna sherehe, naona kama vile kuna maandalizi ya sherehe fulani au mkutano, kitu kama hicho. Lakini leo sasa kuna vitu vinapotea hapa kwenye jumba la kifalme. Huyu anaulizwa mbona mwamvuli mmoja na kitambaa kimoja hamna hapo? Wakati jikoni huku kuna binti anakuja spidi spidi, anauliza jamani, mbona kuna cookies zimepotea? Zimeenda wapi? Huku mwingine anaulizia karatasi zake, nimeacha karatasi zangu hapo, hujaziona kweli? Wakati wote tunamuona Enuchi, kapiga zake bling bling, anajichekicheki nini, kapendeza, katoka chicha. Anakuja anaingia humu ndani, moja kwa moja anajiweka sawa ili aweze kuzungumza na kiongozi. Mtukufu, ni muda umefika wa kusoma. Anashangaa kimya. Mtukufu, tumeshachelewa tayari, kwa hiyo naomba ujiandae. Sasa anashtuka kwamba lakini mbona kimya sana? Hata kama ndo amelala, mbona kimya kiasi hiki? Ile kufungua mlango kuangalia ndani, anakuta mtukufu hayupo bana, kamwachia utukufu tu kwenye chumba humo. Haya bana, upande wa pili huku katika store fulani, sehemu kama store hivi, tunakutana na kijana mmoja pa mwizi huyo. Yaani vile vitu ambavyo vimeibiwa alikuwa anaiba yeye, mwamvuli, cookies zote ameiba yeye yani. Alafu tunamuona anabadilisha nguo, anavua nguo za uongozi uongozi, anavaa za kawaida, au sio bana? Huyu bwana mdogo tutamfahamu tu ni nani, mimi mwenyewe simjui bado, sijui jina lake ni nani, lakini ngoja tuone maplani yake, tuone anataka kufanya nini. Tuweze kumjua kitaratibu taratibu, au sio bana? Maana mambo mazuri hayahitaji haraka. Wakati upande wa pili wa nje huku kuna palangwini mbili zinakuja. Palangwini ndo jina lake bana. Msije ukafikiri nachapia, sichapii, ni palangwini. Nenda ka Google huko uone. Na wa kwanza kushuka tunamuona ni mama yake na Yeoni. Anamwambia Yeoni, shuka. Shuka Yeoni, unafanya nini humo? Kufungua dirisha anakuta anasoma. Pokonya wewe bwana. Wewe unataka kizunguzungu unasoma kwenye palangwini humo? Hebu twende haraka, tusije kuchelewa kumuona kaka yako akipokea zawadi. Haya bana, binti anashuka ili waweze kuwahi kwenda kumuona kaka yake anavyopokea zawadi. Ina maana ile sherehe iliyokuwa inaandaliwa nadhani ni sherehe kwa ajili ya kutoa zawadi, kama vile shuleni ambavyo mtu akifaulu nini anapokea zawadi. Basi binti ndo huyu hapa na kama unakumbuka ndiye huyu tuliyemuona kwenye maono. Huyu ndo binti ambaye hatakiwi kulisogelea jua. Wakati upande wa huku ndani tunaona sherehe imeandaliwa, kila kitu kiko fresh kabisa, watu wamejaa wa kutosha. Tunaona mabango mbalimbali yameandikwa matokeo ya mtihani. Ni matokeo ya mitihani leo. Na pia tunaona wanafunzi ambao hawa ndio wanasubiria matokeo yao siku ya leo. Sijui niseme wanasubiria matokeo, sijui wanasubiria zawadi za matokeo, maana kuna uwezekano matokeo tayari wanayajua, wanasubiria tu zawadi, sijajua, lakini ngoja tuone. Na pia kuna viongozi hapa, kuna waziri wa mambo ya ndani anaitwa Yundae, kuna msomi mkuu wa ufalme anaitwa Yangjae, pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Leo ni siku ambayo ni special sana kwao inaonekana, maana miaka ya zamani elimu ilikuwa ni jambo kubwa sana, jambo ambalo walikuwa wanaliheshimu kuliko vyeo vyovyote. Na tunamwona pia binti na mama yake nao wanaingia ili waweze kushuhudia sherehe ya siku ya leo, mama kwa mwanae na binti kwa kaka yake. Mama anamwambia Yeoni, angalia kule, kaka yako yule pale unamuona. Basi Yeoni anapomuona naye anatabasamu. Yuni naye ni handsome, japo sio handsome kama kaka yako. Yuni ndio nani? Nimekumbuka, wewe haujawahi kukutana naye. Yule pale kijana handsome ndio Yuni, baba yako alimfundisha pamoja na Prince. Na si unafahamu wote ni marafiki wakubwa sana wa kaka yako, si ndio? Wanafunzi walioongoza mtihani wote ni wanafunzi wa baba yako. Kwa hiyo nadhani leo itakuwa sherehe kubwa sana nyumbani leo. Tutakula mpaka store nzima itaisha leo. Haya bana, basi hii ni episode ya kwanza ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Yaani huu ni mwezi ambao unalikumbatia jua, au sio bana? Na niseme tu kwamba katika hii hapa sina la ziada zaidi. Huu ni mwanzo tu na kuahidi utaenjoy sana. Yaani wewe niamini tu utaenjoy mpaka basi. Maana hii itakuwa ni ndefu sana, lakini pia itakuwa ni tamu sana.